E bwana, issue inaanzia hapa. Jamaa anaingia kwenye gari, anamkuta mwanamke, alafu wanaonekana kwa pamoja, and then mwanamke ghafla anamwambia mimi siko tayari kufanya. Jamaa anamuuliza unasemaje, hauko tayari kufanya? Anamwambia ndio, mimi nimekuja hapa lakini nafsi yangu, moyo wangu, vyote haviko tayari mimi kufanya. Jamaa akauliza kwa nini? Yaani umetoka kwenu mpaka unafika hapa alafu unaniambia hauko tayari kufanya, unahitaji nikufanye nini wewe? Mwanamke akasema mimi ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kufanya hata siku moja. Jamaa akamuuliza acha bwana, mbona huje kuniambia kama hujui kufanya hata siku moja? Then yule mwanamke akamwangalia jamaa na kusema mimi kwetu ni watu wa dini sana, baba yangu ni mtu wa kanisa, sijawahi kujaribu hata siku moja. Jamaa akamwambia unanichanganya, wahi kuniambia tangu mwanzo kama hii ni mara yako ya kwanza. Sasa niambie utafanya ufanye? Mwanamke akamwambia mimi siwezi kufanya kabisa. Damn, hapo sasa akaanza kujiumiza kichwa, huyu kama afanyi nitafanya na nani? Akamuuliza sasa utafanya nini na umekuja kufanya nini kama hutaki kufanya hapa? Akamwambia mimi nitafanya lakini hapana, sidhani kama nitaweza kufanya, siwezi kufanya. Akasema hivyo. Then baada ya malumbano ya hapa na pale, mwanamke akamwambia sikiliza, wewe ushawahi kufanya na watu wengi, lakini mimi experience ya kufanya kama wale wengine ambao uliwahi kufanya nao mimi sina. Jamaa akamwambia sikiliza, kama huwezi mimi nitawapigia wale ambao wanaweza ili nije kufanya nao. Demu akaona hapana, mbona ananidharau hivi? Akamwambia sikiliza, mimi siwezi kufanya, ni kama unaweza kuwapigia watu wengine basi wapigie kama wana thamani kuliko mimi. Jamaa akasema sikiliza, okay, tumeamua hivyo basi toka kwenye gari yangu. Mwanamke akashtuka, jamaa yuko serious kiasi hichi? Akamsema bwana, sikiliza, kama unahitaji kuwapigia wengine wa kufanya nao ni heri wapigie na mimi nikuwepo, ili kama ukifanya nao nijifunze, alafu tufanye wote, yani wao, mimi na wewe kwa pamoja. Jamaa akajifikiria akaona, hii mbona iko poa sana, yani uwaone wakifanya na wewe ukifanya na mimi nikifanya, tukafanya wote, hii iko poa sana. Okay, tufanye kwa pamoja. Hii hapa video wakiwa wanafanya. Kwani ulidhani ni kitu gani wanazungumzia hapa? Ni hivi ambavyo walikuwa wanategemea kukifanya.
Usisahau kusubscribe bwana.